Nikija nikifundisha hapa siku moja, nimefanya nini? Didasko. Nikiwa nafundisha watu intentionally for a long time kwa ajili ya kuwaimarisha kiroho, sifanyi didasko tu. Nafanya nini? Matheteuo. Ni ile ambayo you disciple them, you teach kwa ajili ya kugroom, kwa ajili ya kutrain ukiwa na target. Lakini kwa mfano mtu ambaye anazunguka kwenye makanisa, anaenda leo yuko kanisa fulani anafundisha, anaenda sehemu na kanisa lingine, huyo hafanyi matheteuo. Anafanya nini? Didasko. They are all kwenye Kiingereza watumia neno teach, lakini the teaching ambayo ni disciple, kudisciple ni lifetime, is more, is iko deep kuliko nini? Didasko. Didasko pale ambapo mtu anafundisha kama anafanya hapa, this is didasko. It can be one time, lakini matheteuo cannot be one time. Ni pale ambapo una raise watu. When you didasko zaidi mara nyingi na wanafunzi unaenda deep, una deal mpaka mambo mengine, unaulizwa maswali, sometime una check na application ulichofundisha. That's not normal teaching. That's not didasko. Hiyo ni matheteuo. Hiyo ni to disciple. Kwenye content ya disciple, matheteuo actually imebeba maneno kama pupil, to enroll somebody as a scholar, to instruct or to teach. Ukiona neno ku enroll somebody as a scholar, basically inatakiwa kuwa na syllabus, si ndio? Eh? Ukishatumia neno scholar inaonyesha it is something systematic. And I'm telling you something ambayo shetani ametupiga watumishi wengi, we hate syllabus. We feel unspiritual kuandaa somo la kufundisha Jumapili au kuwa na masomo ya kufundisha mwaka mzima. Wengi nafikiri ni utamaduni umetengenezwa hapo tu ya kwamba hatutaki systematic learning. Tunataka usiku unaangalia kumetokea ajali ndio unatoka nayo baada ya Jumamosi kuja na amsha Mungu anaipiga hii, unapiga nayo hapa, unatembea nayo, unatambaa nayo, inakuwa somo la wakati. Unaona eh? Unaangalia tu what is trending, vile ambavyo vinagusa watu at time, muda huo vina make sense. Inaonekana kwamba yani mtumishi leo alisema mambo yani ametugusa sana.